Na shinikizo zinazidi kutolewa kwa serikali kukomesha utekaji nyara kiholela kwa Wakenya, viongozi wakisema hali hiyo inahatarisha maisha ya wengi na ni swala la aibu pia kwa serikali. Mwakilishi wa kike wa Machakos Joyce Kamene amesema utekaji nyara wa vijana wanne wa Mlolongo na kutopatikana kwao hadi sasa kumeleta wasiwasi kwa familia zao na ni swala la aibu kwa serikali kusema haijui waliko. Kasimbu anasema katiba imewapa Wakenya uhuru wa kujieleza na kuongeza, ikiwa Mkenya amekosea anastahili kufikishwa mahakamani.
Thank you, CFSK. Sijui ni kana kwamba Embu walienda kwa barabara na Mlolongo hatujaingia barabara. I just want to tell them Mlolongo will be more fire if you continue pushing. Au vijana wetu wanne wenye wameshikwa na hawajariliziwa, wacha wariliziwa ndio wote tukue draw. It does not make any sense. We are not children of lesser gods. Hawa Mlolongo walishikwa hata wamemaliza one month na hatuwaoni and they